And a half years after general election. Nimekuwa nimekusikiza sauti ya wenyeji wa eneo la Mount Kenya wakisema kwamba Ndindi Nyoro ndiye anafaa kuwa naibu rais katika muhula wa pili wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Tumsikize Rigathi Gachagua kauli yake kuhusiana na hayo msikilizaji, na pia tumsikize sauti yake Rais William Ruto, alafu kutoka pale tutaweza kupokea maoni ya Madina na Ramla, tupokee pia maoni yako wewe kama msikilizaji. Twende kazi.
Be transfixed with the childish politics of succession, of elections. We have barely come from elections. 1.5 years. People want service. Watu wanataka kuhudumiwa, watu wanataka kujua mambo ya barabara, mambo ya ukulima, mambo ya stima, mambo ya maziwa. Sasa mambo ya uchaguzi ni tuachane na hiyo maneno. I want to appeal to everybody, more so in our region which people look a little bit confused. Let us focus on service delivery, and we want this region of ours, all this region to be united under President William Ruto, the way tulikubaliana, tuunge yeye mkono, tuache mambo mingi na tufanyie wananchi kazi.
So wasituharakishe, kwa sababu unajua wakituharakisha sasa wataharibu maneno ama namna gani? So I want to ask the younger leaders, we are ready to mentor you. Please do not be in a hurry, relax. We are different. Mimi na huyu Riggy G, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu, tutawapanga polepole, na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi. Leaders in Kenya Kwanza, leaders in UDA. I want to ask them to step down any contestations for whatever positions, present or future, so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya, ensure that we keep our promise to the people of Kenya.
Ukimsikiliza hapo Rais William Ruto, yeye anasema kwamba ameoda UDA leaders pamoja na viongozi pia wa Kenya Kwanza washushe mambo yao, wapunguze bila shaka, jambo ambalo litafanya waweze kufanya uchaguzi ama kupiga politics mapema kabla haijafika wakati wake. Madina, tuanza na wewe, wachukulia vipi kauli hii ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na pia kuanza kupiga kampeni za mapema just 1.5 years kabla ama baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2022?
Ni nasaha nzuri kwa viongozi walioko chini yao, lakini wajua sisi watoto tunafuata matendo ya huyu mzazi.
Naam. Naam.
Sasa tujiulize matendo yake yanaashiria nini?
Naam.
Je, amekaa kando ama anachapa kazi akisubiri mwaka 2027, ama pia wao wawili wameanza kampeni za mapema?
Naam.
Ni maswali tu.
Naam.
Lakini ni nasaha nzuri watu wasubiri hadi mwaka 2027.
Naam.
Nadhani pia kwa maoni yangu ni mapema, lakini nyinyi viongozi ambao mnatupa nasaha,
Naam.
vitendo vyenyu vinaashiria nini?
Bila shaka. Ramla, upande wako kuhusiana na siasa ama politics za mapema.
Aache wasiwasi. Rigathi Gachagua aache wasiwasi kwa sababu wao wenyewe walifanya kampeni mapema mapema. Na kama namuona yeye si tishio kwa sababu yale ambition zake ni nzuri sana kwa sababu wamesema kuwa hataki, anataka kuhimiza vijana katika eneo la Mlima Kenya waendelee kuchapa kazi badala ya kuingilia mihadarati ama zile pombe na vitu kama hizo.
Naam. Naam.
Bila shaka ni taswira nzuri sana kutoka kwa kiongozi Rigathi Gachagua, lakini asitie wasiwasi. You know, as long as you're confident about yourself. Kama mimi ninajua mimi ni mchapa kazi na kazi yangu inaonekana, yani natishiwa tishiwa na watu wadogo wadogo.
Lakini wajua wengi wanajiuliza, mbona watu wako wanakupinga? Mbona watu wako wanapendekeza tofauti kweli, na miaka hata miwili haijakamilika.
Kiongozi mwingine.
Ajiangalie basi, ajibadilishe, kwa sababu most of the time jambo ambalo linamfanya Rigathi kwa mfano asipendelewe zaidi ni kwa sababu ya yale matamshi ambayo anatamka every time akiwa mahali katika kongamano fulani, utampata akiongea vibaya kuhusiana na nani, badala ya kuzungumzia maendeleo, yeye kazi yake ni kukashifu sijui upinzani. Yani ni mambo ambayo wewe Madina unazungumzia hivi sasa, yeye mwenyewe yuko katika politics. He likes politicking everywhere he goes.
Kila wakati utamwona akiongelea kuhusu kiongozi wa upinzani Raila Odinga, sijui watu wa ODM, watu wa nini hivyo, badala ya kuzungumzia kuhusiana na maendeleo. That's the reason why, kwa sababu ile kulikuwa na Infotrak, ile ripoti yao ya hapo jana, wao wenyewe hawakusazwa, si hawakuepuka makali ya saizi.
Naam. Utafiti wa Infotrak.
Wao walisema pia wao wako 76% in poverty.
Naam.
Kwa hivyo ina maana kuwa pia wao changamoto yao kubwa ni kuwa hawawezi kukidhi maisha hivi sasa.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo badala ya kuzungumzia masuala kama hayo, unampata anazungumzia nini?
Mambo ya siasa.
Politics. Politics. Lakini saa zile yeye anakuwa attacked, defense mechanism yake inakuwa wacheni politics ya mapema.
Kuna yule anayehoji hizi ziara za ndani kwa ndani za hawa viongozi zinaashiria nini? Kwa sababu nadhani hilo pia linachangia wasiwasi na linachangia pendekezo kama hizo kutoka kwa viongozi wengine.
Swala nzuri. Ukiangalia wanahoji hawa wenyeji wa Mount Kenya kwamba concurrent attacks kwa Rais William Ruto kutoka kwa huyu naibu rais Rigathi Gachagua ndio sababu kuu ya kwamba yeye kila mara akiwa katika mkutano akisema serikali haina pesa humrushia kiti za maneno rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta. Mbona asichukue yeye jukumu hilo kama kiongozi katika taifa hili, katika serikali ya Kenya Kwanza? Kila mara aliyekuwa rais sijui alifanya 1 2 3 1 2 3. Hiyo kwa kila mara ni hivyo. Ndio wenyeji wanahoji
Naam, katika
So abadilishe tactics.
yani imetosha, yani umemataka mpaka imetosha sasa. Kama hutaki toka, tumpatie kiongozi mwingine.
Na amerudia kauli ambayo alisema awali, yeye hapangwi, msitupange. Na ni kweli tunaona kikweli yeye hataki kupangwa.
Msitupange. Hataki kupangwa.
Anazidi kupangana.
Sisi tutawapanga, anasema. Sisi tunawapanga. Kwa hivyo mpangike.
Na unajua mwanasiasa akisema sisi, yani akisema neno moja litafsiri kwa maneno 10, kwa sababu haujui maanisha nini. Na dhihirisho tosha ni kuhusu bottom up, imetafsiriwa kwa vitendo, kwa njia nyingi sana.
Naam.
Lakini mimi naona ni mapema wanasiasa wafai kujiingiza katika siasa za mapema, kwa sababu mwisho wa siku watashindwa kufanikisha kazi ama utendakazi wao utakuwa duni.
Naam. Naam.
Hawatamudu labda kutimiza ahadi ambazo wametupa kuanzia mwanzo.
Naam.
Mimi nawaomba tu wafanikishe kazi, miradi waendeleze, na ifikapo mwaka 2027 mwaka mzima utawatosha jamani.
Ndio.
Lakini
Wakija kufanya kampeni na kutafuta viti vya kuwania.
na si viongozi tu hawa kuanzia rais hadi mwakilishi wodi.
Hadi mwakilishi wodi MCAs, kila mmoja angoje wakati wake utafika.
Sasa hivi ni mapema.
Msikilizaji, maoni yako ni ipi kuhusiana na hizi siasa za mapema na vuta ni kuvute inayoshuhudiwa katika eneo la Mount Kenya kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro? Namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, SMS ama ujumbe mfupi nitumie kwa namba hizo hizo msikilizaji, ili tuweze kupatana kwa njia iliyo safi. Kuna mmoja anahoja anasema, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salimia ukhti Madina na Ramla. Shukran
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
kwako Shuaib. Alafu anasema Wakikuyu hujipanga mapema tena chini ya maji, alafu ikifika uchaguzi mnashtukia tu pa wamechagua kiongozi wao. Alafu Aburere Githua hapa anahoja anasema, asalamu alaikum, tunajipanga polepole chini ya maji inshallah, sisi tuwajua tunamtaka nani. Maana Central Kenya hujulikana, wacha niweke kwa mabano, Central Kenya hujulikana kama kingmakers. Hawa wakikupatia kura wewe basi ahlan wa sahlan, wewe umeshapita.
Ndio hushinda. Wao ndio kusema.
Kwa kila mmoja hufuata hasa kura za kule. Kwa hivyo wakigawanyika huwa kidogo huleta mfarakano katika ulingo wa siasa, ulingo wa uchaguzi, kwa sababu hujui itakwenda pande hii ama itakwenda pande hii, na huzua bila shaka tumbo joto miongoni mwa viongozi wanaowania viti fulani, hasa urais na unaibu wake. Msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, unazungumzia vipi kuhusiana na siasa za mapema na kampeni za mapema hasa inayoshuhudiwa katika maeneo ya Mount Kenya kati ya wafuasi wa naibu rais Rigathi Gachagua na wafuasi wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro?
Salam alaika ya Rasul, salam alaika.